Na kila mmoja kwa nafasi yake lazima apewe respect yake.
Kabisa kabisa, hata tutashuhudia mengi hapo. Tukizungumza pia kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika klabu ya Simba, hasa hususan swala zima la mchezaji Dejan, wengi wanafahamu kama Mzungu. Of course kuna mgogoro ambao umeonekana upo ndani mpaka ameamua kuvunja mkataba. Na taarifa za kushtukiza ni kwamba Simba hawakutoa taarifa rasmi mpaka baadaye sana, lakini yeye alianza moja kwa moja akatoa taarifa na baadaye Simba wakatoa tamko kwamba mchezaji huyu wamesikitishwa. Una nini cha kuzungumza juu ya hili?
Kwanza niseme binafsi huenda kukawa kuna shida ambayo sisi wengine hatuifahamu, kwa sababu kama mchezaji anafikia hatua ya kuweza kusema kwamba anaamua kuvunja mkataba bila klabu kutambua, sidhani kama itakuwa kuna jambo zuri ambalo linaendelea kati ya watu hawa wawili. Kwa hiyo nadhani kuna vitu viwili kati ya hawa wawili ambao wanajiconnect hapa katikati, kuna mambo hayapo sawa, kwa sababu light kama wangekaa pamoja wakazungumza, huenda wangeamaliza kwa busara. Kama angeamua kuondoka basi Simba wangetoa taarifa, na ndio maana unaona pia Simba walichelewa sana kujibu ile tweet ambayo aliweza kuandika Dejan jana katika ukurasa wake wa Instagram, kwa sababu ukitazama wakati Dejan anapost anaonekana kama ni mtu ambaye anavaa husika, alikuwa ni mtu fulani na jaziba, kuna kitu ambacho bado kinamuumiza katika moyo wake. Lakini kwangu mimi naweza nikasema haya mambo yapo kwenye football yanatokea, kwa sababu nadhani kuna vitu ambavyo 1 2 3 havijakaa sawa, kuanzia kwenye labda uongozi baina ya klabu pamoja na mchezaji. Na mchezaji kwa jinsi ambavyo ameandika comment yake kwenye Insta ni kwamba kuna vitu vyake hajapewa ama hajakabidhiwa ama kuna kwenye mikataba ni havijaenda sawa. Ndio maana akaona isiwe tabu kwamba akaamua kuvunja mkataba, lakini klabu wao wamesema watafungulia mashtaka kama sikosei kwa kile ambacho amekifanya, kuvunja mkataba bila wao kufahamu, na wamesikitishwa na kile kitendo na watachukua hatua. Kwa hiyo unaona kabisa hawa wawili kuna vitu enda, kuna mvutano ambao unaendelea kati yao. Kwa hiyo nadhani ni jambo la busara zaidi kama watayamaliza, kwa sababu Dejan bado ni mchezaji wa Simba. Simba hawajatoa official statement kwamba wameachana naye ama vipi. Yeye mwenyewe ndo ameamua kufanya hivyo. Huenda labda kile ambacho kilitokea Zanzibar ambacho Watanzania wengi walikiona kwa ujumla kimepelekea hicho, lakini sitaki kuamini hilo. Lile ni swala la kawaida kwenye football, mambo haya yanakuwa yanatokea kwa sababu tempo ya mchezaji anapokuwa kwenye pitch, anapokuwa anatoka, kama kuna kitu kinakuwa kimemuhusu kwa namna moja ama nyingine, basi lazima ile inakuwa inatokea katika swala la ni tuliona pia hivyo katika kipindi kile Young Africans chini ya Juma Mwambusi. Nakumbuka mechi ilikuwa, sijajua ilikuwa ni mechi ya nani, lakini Saido alishawahi kufanya hivyo, alifunga goli na kaomba kutoka na alikuwa anatoka kabisa nje, lakini wachezaji wenzake wakampunguza tempo, wakaweza kumrudisha mchezoni na akaweza kumaliza mchezo. Kwa hiyo nadhani ni vitu ambavyo vipo, sitaki kuamini sana kama yale ambayo yanazungumzwa, lakini binafsi yangu niseme tu kuna vitu haviko sawa kwenye uongozi wa Simba, na kama sisi ambao hatufahamu, lakini naamini wao wanajua, ni vyema wakakaa chini wakayamaliza ili tusifike mbali sana kule ambako watu huenda wakawa wanaendelea kwa ajili ya kile ambacho kinaonekana kinaendelea katika mitandao ya kijamii.
Kwa hiyo kuna kitu gani hasa cha kujifunza hapo, kwa sababu tunapata tafsiri nyingi sana. Pengine haya mambo yamekuwa hayaendi sawa kwa wachezaji, labda ni mshahara, labda kuna mambo fulani aliambiwa hayatimizwi, ama kuna migogoro. Tafsiri gani hasa tunaipata hapa kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea?
Unajua ni ngumu sana kuhukumu kwa sababu ukitazama jinsi ambavyo matukio haya yanaendelea, huwezi kusema ni mishahara. Sitaki kuamini kama Simba imeshindwa kumlipa Dejan. Huenda kuna vitu ambavyo wao walikubaliana havikwenda vile ambavyo yeye anaona. Lakini pia kumbuka Dejan sasa anapitia wakati mgumu sana. Kumbuka tangu ameondoka Zoran Maki ni kama vile anaona yuko peke yake, lakini sitaki kuamini hilo kwa asilimia 100, kwa sababu kama lugha wachezaji wengi Simba wanaongea Kiingereza. Kwa hiyo mawasiliano yanakuwepo japo sio yale ya moja kwa moja, lakini huenda ile hali ambayo anaipitia kwa sasa ni mchezaji ambaye anatamani kuona anaonesha kile ambacho anakionesha, ambacho anacho haswa kwa timu yake, lakini ukitazama mpaka sasa bado hajadeserve kufanya hivyo. Kwa ukitazama mpaka sasa hivi ana goli moja na amecheza mechi tofauti tofauti, ukionyesha mechi za kirafiki. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema labda tu yeye binafsi pia ameamua aisiwe tabu, kwa sababu unajua kucheza sehemu ambayo labda mazingira, kwa sababu kuingia kwenye mfumo lakini pia kuingia kwenye mazingira, kuafford mazingira jinsi yalivyo kwa sasa sio kitu kidogo. Ukitazama na ile hali yake, angekuwa tunasema ni mtu ambaye amezoea mambo ya Kiswahili kama Bernard Morrison ingekuwa ni rahisi, lakini usikute ni mtu ambaye hapendi pendi sana utani. Kwa hiyo tabia ya mtu kuisoma moja kwa moja na kuingia moja kwa moja na kuwa ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo nadhani ni kitu ambacho kwa sasa tusubiri tuone. Kwa hiyo kama hivyo ambavyo nakwambia, kwa sasa nadhani tusubiri tuone kile ambacho kitatokea, lakini kwangu mimi nasema kuna vitu Ambavyo vinaendelea chini kwa chini, sisi wengine hatuwezi kufahamu kati ya uongozi pamoja na mchezaji. Kama right mambo yataenda sawa, basi kila kitu anaweza kukimaliza.
Sawa, okay. Tumeona pia klabu ya Yanga imetambulisha uongozi mpya ikiwemo CEO, lakini pia tujikite zaidi kwa hawa vijana wawili wapya, kwa sababu CEO tumezungumza mengi sana na tumeona namna ambavyo atakuwa anafanya kazi, tumepata rekodi zake. Sasa kuna hawa vijana wapya ambao tulizoea kuona kama wachambuzi, kuna huyu Ally Kamwe, lakini pia kuna bwana Priva Dinho. Tukianza hasa na Ally Kamwe ambaye yeye atakwenda kwenye kitengo ambacho kinaonekana zaidi kwa sababu ni afisa habari, taarifa zote za klabu zitakuwa zinatoka pale na zinakuja kuwalisha huku wananchi ama watu wa mashabiki. Hebu tujuze sasa kwa mtazamo wako, pale lile dawati lililowekwa pale linakwenda kufanya vizuri ama una mtazamo gani juu ya Ally Kamwe kupewa kijiti hichi?
Kwanza mimi niseme niwapongeze sana kwa sababu kwanza ni heshima kwa tasnia ya habari. Kuona sasa habari ya sasa hivi tasnia inakwenda kupewa thamani. Watu kuongoza taasisi kubwa haswa vijana, ukimtazama Ally Kamwe na Priva ni watu ambao wanatuinspire sisi ambao tupo chini, ni vijana kwa ujumla. Ukitazama mimi ni kama mdogo wao. Kwa hiyo nikiwatazama kama wao pale walipo katika age ambayo wanayo, kuaminiwa na klabu kubwa ama taasisi kubwa kama Young Africans, inanipa motisha mimi kwamba hata mimi naweza nikafika siku moja pale ambapo walipo. Ukitazama kwa namna moja ama nyingine historia zao, sidhani kama wana miaka miwili mitatu nyuma, kwa namna moja ama nyingine. Mimi nakumbuka nimeanza kukutana na Bro Priva ni kama mwaka mmoja wa miaka miwili iliyopita, nakumbuka kati anapata shavu Star Times wakati wanazindua TV3. Ya, kwa hiyo ni mtu ambaye of course niseme kwamba Young Africans wameipa thamani kwanza tasnia ya habari kwa ujumla, lakini pia wamewapa thamani vijana kuonesha kwamba wana talanta za kufanya hivyo kwenye upande wa creative. Kwa Ally Kamwe amejirisha hilo kwa nyakati tofauti, tuliona mpaka kuianzisha Insta, akaonesha kwamba jinsi gani ni mtu ambaye anaweza kaanzisha jambo na likafika pale ambapo na watu wanahitaji. Na hiki nadhani kama ulimsikia rais wa Yanga Hersi aliweza kuzungumza kabla Ally hajatambulishwa kwamba tunakoelekea ni tofauti na kule ambako tunakotoka. Licha ya kwamba kwenye mpira wetu kuna utofauti kidogo, watu wamejenga dhana kwamba ili uwe msemaji lazima uwe na maneno sana, ili uwe msemaji lazima unaropoka sana, lakini sidhani kama nafasi ya msemaji ni hiyo kwenye klabu. Nafasi ya msemaji ni tofauti na vile ambavyo sisi watu wanatamani iwe, lakini tu lazima uafford mazingira kwa namna moja ama nyingine, 50-50 wanasema. Lakini kwangu mimi, na nilishamsikia Ally kwenye moja ya kituo cha habari aliweza kuzungumza baada ya kuulizwa kwamba itakuwaje sasa, yeye naye atakuja na staili gani, yeye akasema kwamba mimi ni mtu ambaye nina nidhamu, nimelelewa katika familia ambayo ina nidhamu. Kwa hiyo nitakuja kuisemea Young Africans katika kitengo cha mawasiliano. Sitakuja kwa ajili ya kumdhalilisha mtu na kuingilia privacy yake, kuhakikisha kwamba sijui ninaingia katika familia tofauti tofauti. Ukizingatia Simba na Yanga ni kama ndugu. Tunatambua unaweza kawa wewe ni Yanga, baba akawa Simba au fulani akawa Yanga. Kwa hiyo unajikuta kwamba unaweza ukawa unamtukana labda mtu, lakini kumbe kwamba moja kwa moja nyumbani pia unagusa kile ambacho unakifanya. Kwa hiyo ni wakati sahihi ambao Young Africans wameona ni wakati sasa wa kuipa thamani tasnia, lakini vijana nao kuaminisha watu kwamba wanaweza. Nadhani katika kipindi ambacho vijana wanatakiwa ku prove, kuonesha kwamba tunaweza kuipeleka tasnia mbele zaidi ni hiki, kwa sababu Ally anaanza kazi Young Africans, Yanga ambayo sasa hivi imeshavuka level tofauti tofauti. Kumbuka Young Africans wametoka tu kuchukua mataji matatu msimu uliopita na wameanza kuchukua ngao ya hisani msimu huu. Wanakwenda kucheza mechi dhidi ya Al Hilal next week tarehe 8 katika michuano ya kimataifa ya kuwania kufuzu hatua ya makundi, na ni moja ya kibarua kizito ambacho yeye mwenyewe anakuambia target kubwa kuhakikisha kwamba wanafika kule, na ili ufike kule Young Africans hutaki kufikiria watu wadogo wadogo, watakuwa upunguze hawa kubwa ili kufikia target kubwa. Sehemu ambayo itakuwa na battle nzuri sana ukitazama kwa upande wa pili na upande wa huku, lakini kubwa Yanga ambayo naweza nikasema amelitazama ni kuongeza creative katika kitengo chao cha mawasiliano, kuhakikisha kwamba wanafikia ile hatua ambayo wanaitamani. Wapo katika mfumo wa mabadiliko ambao tayari umeshaanza kuonesha matunda, wameshaanza na CEO, lakini pia vijana wanaendelea kutambulishwa, wamezindua website yao, lakini wamerudisha app yao kwa kasi, na unaona jinsi ambavyo watu wanafuatilia. Hii ni jinsi gani ambavyo kwamba kuna kitu kipya ama kuna kitu kizuri cha mbeleni kinaweza kija kutokea katika vijana ambao leo wamekuja kuaminiwa katika kuhakikisha kwamba wanaongoza mpira wetu.
Asante sana.
Shukrani.